Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tunakuwa tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Simba Diamond Platnumz ametoa alert kwa mashabiki zake wote. Siku ya kesho mkae mkao wa kula, kuna kitu kizito kinakuja kushuka. Tunaweza kusema kwamba mara nyingi Diamond huwa anafunga mwaka na ngoma. Tunakumbuka mwaka jana anaweza kufunga na ngoma ya Wa akiwa amemshirikisha Koffi. Ngoma hiyo ilifanya vizuri sana mpaka sasa hivi tunavyoongea hivi inakaribia kufikisha milioni 100 views. Inatembea sana ndani ya mwaka mmoja na asimu na mwaka mmoja na kama vile na mwezi mmoja, kwa sababu toka mwezi wa 11 leo hii tunaongelea mwezi wa 12, basi itakuwa na mwezi mmoja sasa hivi, mwaka mmoja mwezi mmoja na views wengi wale. Kwa hiyo ni ngoma ambayo iliweza kufunga mwaka, ilikuwa ni ngoma kali sana mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ameweza kuambia mashabiki zake kwamba siku ya kesho kuna new hit inatoka. Kwa hiyo mkae mkao wa kula mashabiki zake popote mliko duniani, mkae mkao wa kula, mwamba anaenda kufunga mwaka. Tukiwa tumebakiza siku 15, 10 na ngapi? 17 jamani, samahani, 17 mwaka uweze kuisha. Na Diamond anakuambia kwamba siku ya kesho kuna new hit inakuja, mkae mkao wa kula. Yes, dropping a brand new hit tomorrow. Mkae mkao wa kula jamani, mashabiki zake duniani kote, mkae mkao wa kula. Kesho anashusha kitu Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram anawaambia hivyo. Mama Dangote hapa alikuwa mtu wa kwanza akaja sema kwamba ndio new hit in town, kitu kipya kinakuja. Zuchu akaja kuweka emoji ya moto. Yaani unaona ngoma imeshapokelewa hata kabla haijatoka, watu wameshaanza kuikubali, hata msanii mwenyewe hajaachia ngoma. Unasema kwamba hits over hits jamani, tunataka mambo yawe hivi, ndio tunachotaka. Wamepiga kelele sana, lakini bosi alikuwa hajatoa ngoma. Sasa ni zamu ya bosi kutoa kazi. Mkae mkao wa kula, mtulie kabisa na mpunguze midomo midomo. Sisi ni mwendo wa kazi tu. Unasema bora Juma Lokole anasema kwamba bora, maana tulipooza sana ise. Mtaani palikuwa pamekaa kimya. Kaka leta kazi juu ya kazi. Unasema kwamba kabisa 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 tulikuwa kimya sana bana, tulikuwa kimya sana. Tunataka hiyo ngoma jamani. Mimi jamani, mniambie natoka saa ngapi ili niweze kutunza bando langu ili kesho ikifika niwe na bando, maana kuna hatari likaisha leo kwa mambo ya kipuzi. Bora nisubiri ngoma ya Simba. Hapo unaposikia kama Diamond anapiga kitu kizito ndo hapa. Hapa ameshatoa taarifa, manake mashabiki zake wanakaa attention kuanzia kesho. Yaani inapofika tu kesho saa 4 hata asubuhi huenda, au usiku itakuwa labda saa 2, hatujui itakuwa ni saa ngapi, lakini siku ya kesho anatoa ngoma, au inaweza kuwa ni saa 6 usiku. Yaani inapobadilika tarehe 15 mwezi wa 12 2021 anaachia kitu, inawezekana, au saa 1 asubuhi, vyovyote, lakini siku ya kesho tarehe 15 anaachia kitu. Kwa watu wakamwambia kwamba sisi tunataka tutunze mabando kwa sababu tunaweza kutumia mabando afu kesho katoka ngoma hatuna MB za kwenda kusikiliza ngoma hiyo, vitu kama vile. Wanasema kwamba tulikuwa kimya sana isee, tulikuwa kimya sana. Wanasema Juma kabisa, mwambie bosi achie hata sasa hivi sisi tunataka hata leo tu aachie jamani, tunataka hata leo akiachie. Wanasema da, afadhali aisee, tumesubiri kama tunaomba kazi, yaani majibu yetu yamejibiwa maskini wa Mungu. Tulikuwa tunasubiri sana kwa hamu, maana kelele tu mjini wala hakuna mziki wa maana. Bora sasa hivi sasa kaka ameshatoa tamko, siku ya kesho tusubiri kitu kizito kinakuja. Mashabiki wa Mondi hao jamani. Ukiwa na mashabiki hivyo mpaka nakwambia tunasubiri na tunasubiri kwa hamu, mpaka unasema kwamba yes, hapa nina mashabiki, nina mashabiki kweli kweli, nina mashabiki kindakindaki. Wewe mwenyewe tunafurahia jamani. Wanasema kwamba I say kaka achia basi hata leo jioni. Yaani mtaa umepoa sana, wewe ndo tunakutegemea kwa mziki mzuri, wewe ndo tunakutegemea kwa mziki mzuri, achia hata leo jioni. Watu wanakuambia achia hata leo jioni, wanakutegemea Diamond. Mashabiki wasikilize, hao ndo wateja wako, hawa ndo wateja wako, wasikilize Mondi. Wasikilize, wasikilize kabisa. Wewe sio kwamba aisee, mbona mimi kama natamani hata kama ungeachia sasa hivi hivi kaka inge sound sana. Natamani ungeachia hata sasa hivi inge sound sana. Achia hata leo Diamond, unaambiwa ndio ita sound sana, maana umewachelewesha sana mashabiki zako. Wewe sio kwamba na mimi pia nataka kuachia ngoma yangu, mtakuja. Basi kwamba naomba kuuliza, kwani kati ya Insta na FB wapi kuna raha jamani? Maana tunabishana hapa, naombeni majibu.
Wanasema kwamba waiting for it. Wanasema kwamba follow Simba, ni wa moto, tunataka kitu cha moto kweli. Wanasema kwamba naomba kuuliza, okay. Wanasema kwamba Dan, kwa nini usifanye leo kaka? Wanasema kwamba new hate, tunataka hicho kaka kije. Wanasema kwamba Sadara again. Wanasema waiting. Wanasema kwamba kwa simulizi tamu njoo kwangu, okay. Wanasema group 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 jamani, namba moja kwa sasa Tanzania, usikae kinyonge. Corona imeisha, tukutane kwenye group letu la jamani. Wanasema kwamba new hate. Wale wote ambao mlikuwa mjatoa au mshatoa nyimbo zenu, sasa kinachofuata ni cha Simba. Simba ndo zamu yake, aliwapa muda mkauchezea, kazi imeanza. Kaeni kwa kutulia kabisa na mnaenda kuzimwazimwa kila nyimbo zote zikae pembeni. Simba mwenye mji anataka kutoa kitu, Simba mwenye nchi yake anataka kuachia mambo. Wanasema kwamba haya kaka, tunakusubiri, tuambie muda tu ni saa ngapi tuweze kujua. Mashabiki ni wengi sana wa Diamond, ni wengi sana. Mashabiki wa Mondi ni wengi sana, wanatamani kujua ni saa ngapi, wanatamani kujua ni lini, ni kesho, lakini saa muda gani ndo wanachotaka kujua. Itakuwa saa ngapi, tunataka tujue. Big wanasema kwamba jamani, na mimi pia nipo tayari kumsubiri boss achie ngoma. Wengine wote hakuna cha maana wanachokifanya, yaani hawana cha maana wanachokifanya. Sisi tunasubiri mziki kutoka kwa Big, hicho tu ndo tunachokitaka na tunachokijua. Wengine hakuna cha maana. Big kama Big anasubiri kwa hamu, Big kama Big anasubiriwa kwa hamu aweze kuachia kazi. Unasema kwamba Juma Lokole, kwani itakuwa ni saa ngapi kazi kuachiwa? Itakuwa ni saa ngapi hii ngoma kuachiwa? Tunataka hata sasa hivi. Unasema kwamba Simba, Simba akasema ni nani anayebishe? Anayebisha nani tena? Wanasema kwamba Sadala on fire please, usitu woyo, aya, achia kaka, achia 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 achia. Wanasema kwamba Simba, hongera sana mzee, tunataka kazi, achia hata sasa hivi tu kaka, achia ya ile na Snoop Dogg bwana, tunataka goma kama lile. Akasema du, mji utasimama sana kesho, tufunge Disemba na Simba. Wasema hiti ya wapi Diamond, wewe toa tu matusi yako turuke turuke nayo kitaa, lakini hakuna hiti hapo. Wanasema kwamba mitaa imepoa sana, ile dude lidondoke tu na tujimwage nalo sikukuu hii jamani. Wasema umeisha mzee, hiti hiyo hiti vipi kwani? Hauna hiti tena sasa hivi kaka, wewe hauna ngoma ambayo inaitwa hiti, hauna mziki mkali tena sasa. Wanasema kwamba I say na mimi nasubiri hiyo kazi, naisubiri sana I say. Wanasema kwamba chapa the thing, wanasema kwamba chibu chibu kama chibu, I can't wait for this. Wanasema kwamba worldwide mambo ni moto, za sisi tuna enjoy na mziki mzuri kutoka kwa Simba.